Lau kharaju fikum, wangelitoka wanafiki miongoni mwenu, mazadukum illa khabala, wasingelizidisha jambo lolote isipokuwa shari, isipokuwa fitna, ndio wangeliiweka kati yenu. Ay mazadukum illa sharran wa fasada. Hiyo ndiyo sifa ya wanafiki. Mahala popote pale waumini wanapokusanyika, mnafiki hakosekani, na anachokijia mnafiki ni kuleta fitna. Akiona mahala pana darsa, Mungu kalipa baraka na neema, basi yeye anakuja kwa sababu ya kuleta fitna katika hilo darsa, na madarasa mengi yamekufa kwa sababu ya wanafiki wanaingia ndani ya darasa hizo. Tayib, wala awdha'u khilalakum, wanafiki wangeliweka kati yenu, ay asra'u bainakum, wangelifanya haraka kati yenu, bilmashi bin namima, wangelikuwa wanakwenda huku na huku kwa ajili ya uchochezi, kwa ajili ya ugombanishi, kwa ajili ya fitna. Kwa nini? Yabghunakumul fitna, wanafiki siku zote wanawatakia nyinyi muharibikiwe, mufitinike, muingie katika matatizo. Yabghunakumul fitna, na neno yabghuna imekuja kwa fi'lu mudhari. Allah anatuonyesha wanafiki walikuwepo na hivi sasa wapo na wataendelea kuwepo. Ndio Allah akatumia mudhari yabghuna, wakati wote wanafiki malengo yao na madhumuni yao, yabghunakumul fitna, wanakutakieni muharibikiwe. Yatulubuna lakumul fitnata biilqai ladawati bainakum, kwa kuingiza uadui baina yenu. Ndio unaona leo Waislamu hatuaminiani. Mwalimu hamuamini mwanafunzi wake, akimuuliza suala mwalimu akiliona mboni suala lenyewe, anamwambia usinitafute. Kwa sababu gani? Kati yetu kuna unafiki. Suala hili kweli kaja kuliuliza kidini hili? Kwa sababu unafiki umetawala. Watu hawaulizi masuala kwa ajili ya kuendeleza dini yao, wanauliza masuala kumwangalia mwalimu ana msimamo gani katika jambo hili lililopo. Kwa hivyo mwalimu hatoi fatwa, anaweza akamwambia muulizaji, mimi sijui. Kwa hivyo mwalimu na wanafunzi wanasomeshana tu, mimi siwaamini nyinyi na nyinyi hamniamini mimi. Kwa sababu gani? Wengine wanasema yule usalama yule, wengine na mimi ninasema mboni huyu ananiangalia sana. Umefahamu? Hatuaminiani Waislamu, fitna imeingia kati yetu. Subhanallah. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, wallahu alimun bidhalimin. Nimeruka yabghunakumul fitnata, wanawatakia fitna na uadui kati yenu. Wafikum sammauna lahum, na miongoni mwenu waumini kuna watu wanawasikiliza sana wanafiki na kuwaamini. Kama wangelikuja hawa, wangelikuja kuharibu msafara mzima. Kwa nini? Minkum sammauna wa fikum sammauna lahum, ay wa fikum duafau qulubin, kuna wanyonge wa nyoyo zao, yasghuna ila qulubihim, wanasikiliza nyoyo zao, wayutiunahum, na wanawatii. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu siku zote anawajua madhalim. Katika Suratul Maida akiwazungumza wanafiki anasema samauna lilkadhibi, wao wanakuwa wasikilizaji sana ili kwa madhumuni ya kwenda kusema uongo. Samauna liqaumin akharin, wao wanakuwa wasikilizaji sana, lakini sio wanasikiliza kwa ajili yao, wanasikiliza kwa ajili ya watu wengine. Lam yaatuka, hapo unaposomesha Muhammadi, wao hawaji, hao watu wengine hao, lakini kuna watu wanaosikiliza kwa ajili ya watu hao, alafu lilkadhibi. Tumefahamiana Maida hiyo anasema yuharifuna alkadhiba min ba'di mawadhi'ihi. Hao watu wanafiki, tafsiri inaweza ikatoka nyingine kwa mwalimu, lakini wao kwa wale waliokwenda kuwasikilizia wanawapelekea tafsiri nyingine. Mwalimu anaweza akatoa tafsiri nyingine, alafu mtu mwingine akaitafsiri ile tafsiri ya mwalimu, lakini akaitafsiri anavyotaka yeye, alafu vile alivyotafsiri yeye ndivyo anavyokwenda kusema katika tafsiri hii, huyu amekusudia hili. Umeona eh? Samauna lilkadhibi samauna liqaumin akharin lam yaatuka yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi. Kwa kukamilisha darasa yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad ibtaghau alfitnata min qablu. Hizi njama mbaya na hii mipango mibaya ya wanafiki wameipanga na kuitaka hiyo kabla siku nyingi tu, sio jambo la kukurupuka, ni mipango endelevu. Laqad ibtaghau alfitnata min qablu waqallabu lakal umur, wamebadilisha mambo mengi kukubadilishia wewe. Wanasema hili lakini silo ambalo walilolikusudia. Hatta jaa alhaqu, mpaka ukaja ukweli. Wa dhahara amrullah, ikadhihiri dini ya Allah. Wa hum karihun, ili hali wanafiki hawapendi. Wa hum karihun, ili hali wanafiki hawapendi. Insha Allah muda wetu utakuwa umemaliza, na kwa maana hiyo bado tutakuwa tunaendelea na aya zinazowazungumza wanafiki penye majaaliwa katika wiki ijayo. Wa minhum man yaqulu idhan li wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitun bil kafirin. Aya hii pia inazungumzia habari za wanafiki. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhana, tunakuomba kwa rehema zako, kwanza ututakase na sifa za unafiki, pili utuhifadhi na kutulinda na shari na mipango ya wanafiki, tuokoe na kila yule anayekusudia kutufanyia dhulma. Ya Rabbi, utulinde naye. Wewe unawajua wote wanaokusudia ubaya kwa dini yako, wanaokusudia ubaya kwa Waislamu wafuasi wa mtume wako. Allahumma khudh biyadina min adh-dhalali ila ar-rashad. Allahumma ansurna wansur abaana wa ummahatina wa ikhwanina fi ddin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.